Anayemhusu kila mtu ni fundi nani? Fundi seremala. Tulisema mafundi wengine hapo. Hata sisi, Yesu wakati ameenda kuhubiri kwenye kijiji chake, Biblia inasema alipofanya miujiza na ishara, wale watu wakasema huyu si yule seremala tuliyekuwa tunamfahamu hapa. Maana alikuwa ametoka kidogo, ameenda huko amefanya huduma, aliporudi wakashangaa nguvu na upako viko juu yake. Wakasema huyu si yule seremala, huyu si yule. Wakawa wanafikiri kumuita seremala wanamtukana, kumbe wanafanyaje? Wanamsifia. Nilisema jana, tusi linaweza kuwa tusi kulingana na kichwa chako na uelewa wako. Mwingine anaweza akakusifia ukafikiri amekutukana, na mwingine akakutukana ukafikiri amekusifia. Tulitoa mfano wale waliokuwepo jana. Tulisema mara nyingi wanaume wanapenda kuwaita wake zao akitaka kumtukana yule ambaye mama bado hajapata ile kazi ya kuajiriwa, kwa sababu hakuna duniani ambaye hana kazi. Na wakati mwingine siipendi lugha ambayo wamama wanaitumia. Utasikia mimi ni mama wa nyumbani tu, mimi mama wa nyumbani tu. Yaani naichukiaga hiyo lugha, siipendi kabisa. Wanalipwa, wewe unafua bila kulipwa. Hiyo kazi unayopika hapo nyumbani, vyakula unasonga vyakula asubuhi, mchana, jioni. Wenzio wanafanya kazi hotelini kama hiyo hiyo wanalipwa. Kwa hiyo na wewe sio kwamba huna kazi, unayo kazi, ila umejiajiri mwenyewe. Umejiajiri mwenyewe na anatakiwa na mume. Wote ni uelewa mdogo wa vichwa vyetu. Sasa inatokea wapi mpaka mwanaume anafika mahali anasema huyu ni mzigo? Ndio yale tuliyozungumza kwenye Morning Glory. Unamuita mke wako mzigo, hana kazi, wakati anachakalika usiku na mchana, na yeye analala hoi, na wewe mke wake kwa kumwambia we ni goalkeeper. Alafu namba ngapi? Kama we ni goalkeeper amekuheshimu, we ndio namba moja. Kwa sababu duniani hakuna timu inachukua kombe bila kipa. Uliwahi kuona timu inachukua kombe bila kipa? Na kwenye usajili kosea namba nyingine yoyote, patia kipa, atafuta na makosa ya mabeki. Ndio maana babu kipata mama kipa bora, anafuta na makosa yako. Kwa nini umepata namba moja iliyo kamili? Hasa mama badala ya kushukuru, mama na paniki, mimi sio kipa, wewe ni nani? Ulitakiwa umshukuru sana mume wako, mwambie mume wangu wewe ni genius, una akili kweli kweli, umetambua nafasi yangu kwenye timu yetu ya familia kwamba mimi ni goalkeeper namba moja. Wewe mwenzangu unacheza namba ngapi? Kama ni beki, ni beki ya aina gani? Inayojifunga au beki inayookoa? Mwambie mume wangu usiniangushe beki wangu, kipa wako niko imarishe mashambulizi. Ukipata mshahara leta kwa kipa, tuanzishe mashambulizi. Ukiuza ng'ombe na mashamba leta hela hapa kwa kipa, tupange mashambulizi, tushambulie mbele, kipa wako niko imara. Mwambie mume wangu ukipeleka kwa makahabu unajifunga. Na hakuna mtu aliyewahi kujifunga mchezaji alafu wakamhesabia magoli. Tangu lini mashavu ya mlikuwa nasema kwetu ni nyimbo za vita? Haya, kuabudu sasa. Sema sasa. Oh, kwetu hakuna nyimbo za sifa, kila wakati tunaimba tu kama maafande. Haya sasa tunapigishwa gwaride hapa, tunarushwa kichura hapa, tunarushwa kichura cha mapambio, mambo yako sawa. Oh, sisi kwetu hawafanyi maombi. Sema sasa, mapepo yanasarenda, mapepo yanasema naenda, mizimu inaenda, maombezi yanawaka moto asubuhi, jioni na wakati wote. Mwambie jirani yako, sema sasa. Sasa hivi ukihama kanisa, uwe umalaya wako wa dini, kwa sababu malaya huwezi kumulizisha. Hatumjengee gorofa utamkuta makaburini. Hatumwekee kitanda la 6 kwa 7 utamkuta yuko kwenye vichaka. Malaya huwa alizikagi hao. Hata mchungaji ulete walimu, ulete wahubiri, watahama tu. Hawa achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale tuliowapoteza kwa sababu ya msosi, hao tunakiri na kutubu kwa niaba yao kwamba watusamee, kwa sababu kilichowakimbiza walikosa msosi.
Ashukuriwe Mungu, wengine wameanza kurudi, wanasema hii kitu ndo nilikuwa naitaka hii. Sasa nyumbani kwangu msosi umesharudi. Wanarudi, na wakirudi asiwepo mtu wa kuwahoji hoji. Wewe si ulihama, wewe si ulihama. Yanakuhusu? Yanakuhusu? Wewe ndiye uliyesema naye kwamba rudi nyumbani, kiherehere tu. Mwache mwenzako amerudi, amekuta pilau sasa linapikwa nyumbani. Amesikia harufu ya pilau akiwa mbali, ameona alifuata pilau nyumbani. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba huyu hawezi kuokoka, huyu hawezi kubadilika, huyu imeshindikana. Wewe ndio mwokozi.